Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja nikupeleke kwenye kitabu cha neno la Mungu kwenye Kumbukumbu la Torati 33 ule mstari wake wa 8. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ule mstari sura ya 33, 33 tutasoma kuanzia ule mstari ambao nimeusema, na Mungu atusaidie sana. Kuna vitu wameanza kuvizungumza hapa. Anaanza na huu mstari wa 8, anasema akamnena Lawi Thumimu, akamnena Lawi, Thumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wako aliyejaribu huko Musa, ukapeta naye kwenye maji ya Meriba, aliyemtaja baba yake na mama yake, mimi sikumwona, wala nduguze hakumkubali, wala hakuwajua watoto wake mwenyewe. Maana wameliangalia neno lako, wamelishika agano lako. Watamfundisha Yakobo hukumu zako, na Israeli torati yako. Wataweka uvumba mbele zako na sadaka nzima za kuteketezwa madhabahuni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema wataweka sadaka nzima.
Wataweka sadaka nzima.
Rudia hiyo sentensi.
Wataweka sadaka nzima.
Wataweka sadaka nzima za kuteketezwa madhabahuni mwako. Sadaka nzima tafsiri yake ni sadaka iliyo kamilifu, si sadaka nusu, sadaka yenye ukamilifu, si sadaka kipande, sadaka iliyo nzima. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa 11. E Bwana, ubariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake, uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Narudia, E Bwana, ubariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake, wapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo ni lazima uvikubali, lakini saa hiyo ni lazima uviondoe. Yaani kweli naona naumwa, jina la Bwana libarikiwe sana, lakini maumivu haya siyakubali. Ni kweli naona napita kwenye hili, lakini silikubali, nalikataa. Umeona mtu anasema ugonjwa wangu, umesikia eh? Ugonjwa wangu huu, yaani hiki ni kichwa changu, ni ugonjwa wangu. Likishaanza kuzama tu, likianza tu kuzama, basi ugonjwa wangu umeanza. Yaani kwanza amekubali, alafu akathibitisha kwamba ni wa kwangu. Ameuona, amehisi anaumwa, alafu baada ya hisia akakubaliana na shida alionayo kwamba ya kwangu. Hiyo ni kazi ya madokta, wanakushauri, wanakuambia ikubali tu, ni tayari imekuwa. Hao ndio daktari. Lakini njoo upande wa kiroho, jina la Bwana libarikiwe sana. Maana si kila unachokiona kwenye mwili, hali ya mwili wa nyama, ndivyo kilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kinakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na nilivyosema mwanzo, mtu akikuumiza unaona maumivu, lakini usiyakubali kwamba nimeyapokea na nitaendelea kuishi katika hayo mlioniumiza. Hapana, maisha yanaendelea, safari inaendelea, kuna mbele na kuna mbele zaidi.
Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwamba okay, umenipiga lakini najua kwa muda mfupi mbele nitakwenda, sitaona maumivu kwa sababu nitasahau kipigo ulichonipiga. Mara Bwana baada ya kunipa kicheko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mnataka nifedheheke, Mungu anataka nicheke. Wakati mnataka niumie, Mungu anataka nikae nistarehe. Wakati mnataka nilie juani, Mungu anataka nikae kwenye kivuli. Wakati mnataka nikae chini, Mungu anataka kunipa sofa nikalie. Wakati mnataka nilale chini, Mungu ananiandalia kitanda kizuri cha kulalia.
Amina.
Tikisa mtu mwingine, Mungu ana mahali pako pa kukuweka. Usimwangalie aliyekuumiza, angalia Mungu ni wapi amekusudia na wapi utakuwepo. Angalia Mungu ni wapi amekusudia utakuwepo na ni mahali gani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wakati wao wanakukadiria utakula mlo mmoja, Mungu ametengeneza milo minne. Wakati wao wanategemea hautakula, Mungu ameandaa menyu ya kula na unasaza. Huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Mungu, na lazima uwe na future hiyo. Unayaona sawasawa na unavyosema, lakini rohoni unageuza. Unayaona sawasawa na unavyoongea, lakini rohoni unageuza. Mikono yake. Haleluya!
Amen.
Ubariki nini? Kazi yake, ubariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake. Kuna vitu viwili: ubariki kazi, ubariki mali, na uitazame kazi ya mikono yake. Haleluya!
Amen.
Wakati watu wanakukadiria kwenye kile kipimo cha kukufinyilia, Mungu anatazama ni kipimo kubwa la kumwaga. Anasema nitawamwagieni baraka, zitawajalieni. Wakati mtu anaangalia kitu cha kukupimia, Mungu anatazama namna ya kumwaga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati mtu anatafuta namna ya kulaani hizo mali ulizonazo, Mungu anazifikiria namna ya kuanza kuzibariki ili zichanue zaidi.
Yes.
Wakati mwingine anatamani kukumalizia kazi yako aiue ife kabisa, Mungu anatafuta namna ya kuibariki hiyo kazi ya mikono yako.
Amina.
Anatafuta namna ya kukuinua kwenye kazi hiyo, anatafuta namna ya kukunyanyua kwenye hiyo kazi, anatafuta namna ya kukunyanyua kwenye hiyo biashara, anatafuta namna ya kukunyanyua kwenye ndoa yako.
Amen.
Wakati watu wanasema anaachika karibuni, Mungu anaona namna ambavyo ndoa inaenda kushamiri, anaona mahusiano ambavyo yanaenda kushikamana. Wakati watu wanaandamana, wanasema biashara yao imeisha, wanatawanyika, hawatakuwa pamoja tena. Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza juu ya maisha yako.
Amina.
Nalo ni umoja na mkusanyiko wa amani, hakuna atakayetawanya hapo. Tikisa mwenzako, mwambie wewe unajisumbua. Tikisa, mwambie wanajisumbua. Mwambie tena wanajisumbua.
Wanajisumbua.
Watakoga sana na sabuni za mshindi, lakini watakuwa wameshindwa tu. Watakaa sana barazani pa wenye mizaha, watatamka sana jina lako, lakini hawana uwezo wa kukung'oa kwenye kitu ulichokalia. Watazungumza mazito ya kukuaibisha na kukufedhesha, lakini namna ya kukunyanyua kwenye hicho kitu umekalia hawana ujanja. Tikisa mtu mwambie hawana nafasi hiyo, mwambie hawana nafasi hiyo, hawatakunyanyua hapo mwanangu.
Hawana nafasi hiyo. Hawana nafasi hiyo. Hawana kunyanyua hapo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako imekula kwao, wataishia kusema na wewe nenepa.
Imekula kwako.
Haleluya, nenepa.
Amen.
Wakisema ndio, chukua muhogo wako, kaa barazani, piga na mle, chukua na chai, jua linawaka, twanga. Hawakawii kusema, utasikia hey, anakula muhogo jua limewaka na chai yote hii. Hawajui kwamba kula ni maamuzi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie kula ni maamuzi. Sio mpaka mchana uone unafinyanga ugali useme anakula. Hamna. Naweza nikanywa tu juisi na tu keki, mimi biashara ikaishi. Si nimeamua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenda kumkuta mama anayekaanga miguu pale na shingo na kuku, nikachukua shingo moja nikawa natafuna huku naenda, si nimeamua.
Usiseme kaishiwa, nimeamua. Shingo ni tamu kuliko nyama zingine zote.
Amina.
Inawezekana wewe unapendaga mguu, mimi napenda shingo.
Kabisa.
Inawezekana wewe unapendaga kipaja, mwingine unapenda kidali.
Ndio.
Mimi ni kila kidali kwanza kinajaa mdomoni hakiendi, lakini nikikamata mguu na swaga sawasawa na meng'enya, maana nasikia taste.
Amina. Aha.
Tikiza mwenzako mwambie utajua mwenyewe. Maana wengine ukila mguu unasema kaishiwa, anakula mguu. Sasa kama wote tutakula vidali, mguu atakula nani? Mtikize mwenzako muulize kama wote tutakula vidali na vipaja. Haya, hizo shingo atakula nani?
Hapo sasa.
Kama wote tutabanana kwenye vidali na vipaja,
Ndio. Utumbo.
utumbo atakula nani?
Hapo sasa.
Mwambie mwenzako wewe, hata wewe.
Acha wewe.
Kuna mwingine hapendi nyama yoyote ya kuku ila utumbo.
Ndio.
Mimi nakumbuka tulikuwa tunagombania na wadogo zangu, tukichinja kuku tunagombania utumbo ule, tunapigana kabisa. Yaani wewe, mimi utumbo wangu, utumbo wangu, mimi mguu, mguu, mguu. Tena mguu lenyewe lile la kufungulia lile. Ukishalichoma kwenye moto unakaa nalo hapo sasa unakula ndio unajisikia raha. Halo? Mwambie mwenzako kula ni maamuzi.
Kula ni maamuzi
Kwa hiyo usiogope, ikiwa Mungu ameamua kukunyanyua utanyanyuka tu. Ila wale wengi wanategemea umekaa mahali na biriani, si ndio? Waone unakula biriani, wanasema katusua. Ngoja nikwambie, hata kula tu futari ni kutusua. Hata kutafuna tu muhogo mkavu mchana na jua linawaka na chai mkononi ni kutusua.
kabisa.
Kula muhogo mbichi na chai ni wiki, si unaelewa? Unaweza huko nako ni kutoboa. Bunifu kwenye kula. Mwambie mwenzako bunifu kwenye kula. Wewe unataka mpaka uchemshe? Eh? Hujaenda wewe, hujazaliwa kijijini uone mzee anakula muhogo hapa na kuna gudulia la maji liko hapa. Eh? Ni ubunifu. Tulikuwa tunaenda shamba tunalima na mzee. Tuna dumu la maji na mihogo, tena makopo yale yamekauka. Mkishapiga jembe mpaka saa 4 mnakaa kule kakivuli namna hii na dumu la maji. Tupu kutupu, tupu kutupu, tupu kutupu, lete maji. Tu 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 tu, rudi shambani. Ubunifu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako ubunifu.
Ubunifu.
Kwa hiyo kama kuna mtu anasema hana hata chakula, ameshindia muhogo, mwambie umechelewa. Tena madaktari anasema tule vya wanga. Amen.
Amen.
Umepatia mwanangu. Tikisa mwenzako mwambie uko vizuri.
Uko vizuri.
Usiwe na hofu.
Sio na
Kwa hiyo wakati mwanadamu anakufikiria na kuona kwamba umefika mwisho, ni akili zake zimefika mwisho, ila wewe haujafika mwisho.
yes. Amina.
Amen.
Amen.
Ila wewe haujafika nini?
Mwisho.
Haujafika mwisho.
Ndio.
Sikiliza, aliyeanza kusuka tatu kichwa walisema kafeli kabisa, lakini akawaokoa wengine. Na leo wengine wanasuka tatu kichwa, hawasuki zote. Umenielewa?
Amina.
Aliyebuni mwamvuli alionekana mchawi, lakini aliokoa wengi sana. Hivi naongea na mtu unanisikiliza?
Amen.
Alionekana huyu mwanga ametengeneza kitu gani hiki? Ni namna gani huyu amefanya hiki kitu? Huyu atakuwa mwanga tu. Lakini leo ameokoa wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alitengeneza ndege kwa mara ya kwanza. Naamini kabisa watu waliogopa watapandaje huko juu, nani anaenda? Walimuona kwanza apande mwenyewe kama kufa aanze yeye. Walipoona ametua sasa yeye tulionje, wakapanda. Kila mmoja aliongea lugha ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila unachojaribu kukifanya uwe na taarifa, nyuma kuna watu watasema. Lakini watasemaje? Isikuumize, kwa sababu haitakusogeza mbele. Taarifa zao hazitakukokota uende mbele, zitakuwa ni za kukushusha. Mungu aliye mbinguni ahusike na wewe. Amen. Ahusike na wewe. Anasema ubariki, utakubali kazi ya mikono yake, uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Uwapige viuno. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uwapige viuno vyao na wenye Haujanielewa? Nyamaza. Nyamaza. Huyo huyo unayemwambia, huyo huyo anaenda kugeuka kuwa mtesi wako. Huyo huyo unayemwambia, huyo anaenda kugeuka kuwa mwiba kwako. Huyo huyo anaweza kukuumiza, lakini ni huyo ulimpa taarifa. Ni huyo ulimwambia. Ulihisi kama anaweza kukushauri, kama anaweza kukupa ushauri mwema, lakini umetoa siri yako, na wengi mnafia kwenye haya mazingira kwa sababu hamko tayari kuyatunza ya mioyoni mwenu. Una kifua. Aliyekwambia nani hana kifua? Mwambie mwenzako, aliyekwambia mimi natembea bila kifua nani? Eti una kifua? Sasa anayetembea bila kifua ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Katibu mnisaidie, ita hapa itanisumbua baadaye. Aliyekwambia habari za kwamba mimi natembea bila kifua ni nani? Halo? Mwenzio na huyu una kifua wewe? Una kifua? Hebu mwangalie mwenzako. Unamuona huyo? Ana kifua hana? Ha? Sasa unamuulizaje una kifua? Yaani unamuuliza mbwa, eti mkia wa mbwa uko wapi? Na unaona kabisa mdomo upo huku, mbele huku, nyuma huku. Unamuuliza mkia. Ukiona mtu anakuuliza mwambie kufa nalo. Sitaki. Mwangalie mwenzako. Mwambie ukiniletea kufa nalo. Sitaki umbea. Kuna watu mtaingia jehanamu kwa sababu ya kukubaliana na maneno mnaoletea. Ukiona mtu anakuambia una kifua, mwenzako una meno na una, mwambie wewe una. Manake kama umeamua kulileta kwangu, wewe mwenyewe kifua huna. Halo? Kwani nakosea? Manake nikikuletea, manake limenishinda, mimi uwezo wa kulibeba sina. Sasa nimelipokelea wapi? Sijui. Nilipopewa nilionekana kama ninacho, lakini limenishinda. Natafuta mahali pa kulibwaga, unacho. Mwambie kama nimekushinda, pelekea wengine, na mimi niko kama wewe. Amen. Ukinipa uwezo wa kulibeba sina, wakabadilisha msemo. Una friji. Unasema linagandisha. Hamkusikiaga hiyo? Si ndio mnasema? Wanasema una nini?
Freezer. Freezer.
Ngoja kwanza. Wanasema linagandisha. Friji yako inagandisha. Friji. Kwa hiyo kama ligandishi bovu, na wewe unakubali uwe bovu, maana utashushiwa mzigo, utaona kama unazima kabisa, yaani unastaki kabisa, unatafuta mahali pa kutulia na wewe. Manake friji lako ni friji, si ni friji, nalo bovu vile vile. Aliyekuletea bovu na wewe mwenyewe bovu. Sasa mwisho wa siku unaenda wapi? Unaenda mahali pabaya. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Anasema wapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Na mimi nasema wanaokuchukia na wale wanaoondoka ndani yako, wanaotoka kwako, wamebeba mambo yako ili kuyanena vibaya, neno hili na liwapate kwa jina la Yesu. Wapigwe viuno vyao kwa jina la Yesu. Narudia, wapigwe viuno vyao kwa damu ya Yesu. Na wale wanaokuchukia wasiinuke tena. Wasiinuke tena. Wasinyanyuke tena. Wasinyanyuke tena. Hapo walipokalia, hapo hapo. Hapo Unafikiri yuko kwako ni nani? Si ni mumeo? Si ni mkeo? Mungu akubariki mwana. Si ni huyo huyo? Mwangalie mwenzako mwambie ni huyo huyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakwambia kweli, na hili wapate popote walipo. Wako loji, Kinondoni, wako ndani, haya mchezo uanze, kiuno kwete. Unasikia nimesikia hapa kama kichomi. Kama ni kichomi hilo hakuna kazi. Mnaniangalia kama nimepoteza sura, ni naye. Haleluya. Musa anasema Baba, usiwaache viuno vyao vitenguliwe, wasiinuke tena, manake kama alikuwa kitandani anabaki hapo hapo. Huyo ni wa kubeba na kusogeza. Sasa kiuno ndio injini yote. Kuna kazi inafanyika. Mwangalie mwenzako, mwambie sasa kama injini imeharibika, gari inaenda kweli? Gonga na mwenzako mwambie imekwisha hiyo.
Imekwisha hiyo.
Ukiona mgongi na mwenzio mnajuana. Tikisa mwenzako mwambie hiyo imeisha, usijikaze. Haleluya.
Amen.
Na mimi nakwambia kweli, na Mungu akusaidie. Juu ya asiyekuelewa akuelewe.
Amina.
Haya mambo ni ya rohoni, sio ya mwilini.
Oh, yes.
Mwenye mambo ya rohoni ataelewa, aliye mwilini hataelewa.
Amina. Ah, ya, ya, ya.
Musa alisema haya ni ya rohoni, sio kwamba watapigwa mapanga viuno vikatike, hapana.
Ndio. Yes.
Mungu mwenyewe ataingilia kati, hawatanyanyuka. Na mimi nasema hawatainuka. Wanaokufanyia dhihaka kwenye mambo yako wawe viwete, wasinyanyuke kabisa, iwe ushuhuda kwako. Anasema kwenye mstari wa 12, anasema akamnena Benjamin, mpenzi wa Bwana atakaa salama kwake, yuwamfunika mchana kutwa, naye hukaa kati ya mabega yake. Na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana kwa vitu vya thamani vya mbinguni, kwa huo umande na kwa kilindi vilivyo bora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyo bora vya maongeo ya miezi, na kwa vitu viteule vya milima ya kale, na kwa vitu vilivyo bora vya vilima vya milele. Angalia mstari wa 16. Na kwa vitu vilivyo bora vya nchi, na kujaa kwake na kujaa kwake na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti, na ije baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyetengwa na nani?
Na ndugu.
Na nduguze. So unajua Yusufu alitengwa na ndugu zake, ni kama walitaka kumuua kabisa. Kwenda huko ni mtu aliyekataliwa, ndugu zake hawakumtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hivi, hao waliokutenga, hao waliokupeleka huko alikotaka kukupeleka, Mungu akujaze kwa jina la Yesu. Itika amen.
Amen.
Mungu akujaze ili hao waliosema wa nini huyu hata kwenye ukoo hataki kushirikisha, Mungu akujaze ili wajue Bwana amekuinua.
Amen. Amina. Amen.
Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Itikia amen.
Amen.
Anasema mstari wa 17, mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume, enzi ni yake, na mapembe zake ni pembe za nyati. Kwa hizo atayasukuma mataifa yote na hata ncha za nchi. Nao ni makumi ya maelfu ya Efraim, nao ni maelfu ya Manase. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maelfu ya nani?
Amen.
Ya Manase.
Bwana.
Mungu akujaze hivyo. Mungu akujaze hivyo, na uwe na pembe za namna hiyo katika kila kona, ukamfurahie Mungu wako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika mazingira yote hayo, mpe Mungu sadaka yako, maana itakusaidia.
Amina.
Katika mazingira yote hayo, usiache kumtolea Bwana dhabihu, usiache kumtolea Mungu sadaka yako, kwa maana hiyo itakufikisha hapo.
Ungeitika amen. Zaburi ya 20 mstari wa 3. Zaburi ya 20 ule mstari wake wa 3. Zaburi ya 20 ule mstari wa 3. Biblia, neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 3. Asema, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali nini? Dhabihu zako. Wakati unamtolea Mungu sadaka yako, wakati unamtolea Mungu dhabihu yako, ni wakati Mungu anaona ule moyo wa sadaka ambao uko ndani yako, na Mungu hata nyamaza kipindi unamtolea Mungu sadaka yako. Mungu hatafumba macho wakati unamtolea yeye dhabihu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Daudi anasema usikumbuke hizo dhabihu zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usikumbuke dhabihu, azikubali, azikumbuke dhabihu na sadaka za zote na kuzikubali. Maana si tu azikumbuke, lakini akizikumbuka azikubali. Biblia inazungumza juu ya Kornelio, mtu ambaye hakuwa hata ameokoka, ni mtu wa kawaida, anasali kama unavyosali wewe saa nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Mungu alipoona utoaji wake, Mungu alipoona namna ya utoaji wa sadaka zake, alimwambia Petro, kuna mtu wangu yuko mahali anahitajika awepo kwenye zizi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimeziona sala zake na sadaka zake anazonitolea, manake ziliugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziliugusa moyo wa Mungu. Leo ni wengi tunatamani Mungu atunyanyue juu, lakini ni wachoyo, hatutoi. Tunatamani Mungu atunyanyue juu, lakini ni wachoyo, hatutoi. Halo, hatutoi. Mungu anatufanikisha kwenye kazi, Mungu anatufanikisha kwenye biashara, lakini hata zaka hatunyanyui, hatumpelekei Mungu, tunakula wenyewe. Sikiliza, kama unapita kwenye hiyo section, kazi yako haina ulinzi, na siku ikitokea hutajua mahali pa kukimbilia, kwa sababu Mungu amekupa lakini humpi. Haleluya!
Amen.
Mungu anakupa lakini humpi. Sasa nimepata 10,000 tu, ndio kuna 1,000 ya Mungu hapo. Sasa nimepata 5,000 tu, ndio kuna jero ya Mungu iko hapo. Halo, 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 nimepata shilingi 100 tu. Kuna shilingi ngapi ya Mungu hapo?
10.
Shilingi ngapi?
10.
Mungu akusaidie. Na mimi najua kwenye mazingira yako yote unayoyapitia, kama si Mungu ungeshashuka. Hata hapo ulivyo ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana uko hivyo ulivyo. Ndio maana uko hivyo ulivyo. Ni Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hiyo usimnyime cha kwako. Amekupatia, mpe chake. Amekupatia, mpe cha kwake, ili na wewe uone baraka kwenye hicho unachotoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna faida itapatikana kama haujahusika na Mungu wako. Lazima uhusike na Mungu wako kwenye kile kile unachopata. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lazima umtolee Mungu dhabihu yako. Sadaka yako itasimama wakati wa shida yako. Sadaka yako itasimama wakati wa taabu yako. Sadaka itasimama wakati wa machozi yako. Kumbuka, wakati wa machozi huwa haikumbukwi sadaka. Unanielewa? Wakati wa huzuni ni mara chache kukumbuka sadaka, ila huzuni ikipita unasikia tukamtolee Mungu sadaka ya shukrani, si ndio? Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Lazima uwe mtu wa ibada. Wengi tunashindwa kutoa kwa sababu ya maumivu tulionayo, tumesababishwa na watu wametuumiza, kwa hiyo hata kutoa tumekataa. Ngoja nikwambie, ukisusa kutoa, maana yake umejisusa, umejikataa mwenyewe na umemkataa Mungu wako. Mtolee Mungu dhabihu yako na sadaka yako. Anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzikubali dhabihu zako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuzikubali dhabihu zako. Angalia mstari wa 4. Anasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo juu amesema sadaka ikumbukwe na dhabihu. Amen. Na akisha kumbuka sadaka na dhabihu, kinachofuata chini anasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Yaani unahitaji nini? Nini mahitaji? Mungu ameitazama sadaka yako. Mungu ametazama ombi lako kwa njia ya sadaka. Bale unapotoa ile sadaka, sadaka inapofika mbele za Mungu, Mungu anatazama hii sadaka imebeba nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana wakati mwingine nakwambia, kabla utoe sadaka yako, mwambie Mungu juu ya sadaka yako. Baba, hii sadaka hii niliyoshika mkononi imebeba 1, 2, 3. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii imebeba kukosa kazi, hii imebeba mahusiano, hii imebeba mambo ya ndoa, hii imebeba mambo ya watoto uzao, hii imebeba mambo ya biashara, hii imebeba kibali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inapoenda mbele za Mungu, Mungu anaitazama hiyo sadaka, alafu anaangalia ile sadaka imebeba nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kile kilichokaa ndani ya ile sadaka ndicho kilichotoka kwenye moyo. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nani ananielewa sijui? Mungu akukumbuke. Ungeitika amen. Mungu akukumbuke. Narudia tena, akukumbuke aliye juu. Itika amen. Nisaidie. Shika. Kachukua taa nyingine iwekwe pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira ya kile ambacho kinaendelea juu yako, mtolee Mungu sadaka, usogee hatua nyingine. Tofauti na hapo, tutakuwa waongo. Hello? Hello? Tutakuwa waongo. Tutamtazama Mungu kwa jicho fulani tukaona kama tapeli. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari ule wa 16 18. Wafalme wa Pili sura ya 3 ule mstari wa 16 mpaka ule wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Hebu sema mahandaki. Mahandaki maana mashimo, mapango, mapango. Fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema fanyeni nini? Bonde. Hebu sema handaki.
Manda.
Fanyeni handaki. Fanyeni handaki. Bwana asema fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Bonde hili lijae mahandaki. Likishajaa mahandaki, anasema kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa nyinyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Wachimbe mahandaki, wachimbe mashimo, wachimbe kabisa. Lakini sawa wanachimba ni kiangazi, Na mara nyingi kiangazi hakuna mvua, hakuna maji. Mvua tunazipata wakati wa masika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini anasema waambie watengeneze mabonde, kwenye bonde hili wachimbe mahandaki, waweke mashimo, maana hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, lakini hapa mahali patajaa maji, na nyinyi mtakunywa na wanyama wenu watakunywa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nini nataka kusema hapa? Kuna mazingira unapitia magumu. Kuna mahali ni kama inaonekana mifupa mikavu kabisa. Kuna mahali kunaonekana ni mawe, hakuna nyama. Kuna mahali unapitia unaona kabisa hapa ninapopapitia kweli naenda mwishoni. Hapa mahali napopitia kweli naona mahali naenda kabisa kukata, yaani nakata kila kitu alafu sitatoboa kabisa. Ngoja nikwambie, wakati wa jua kali mvua itanyesha. Wakati unasema kiangazi, masika itatokea kwenye kiangazi. Wakati unasema mlima huu hautoaji maji, maji yatatoka kwenye huo mlima.
Amina.
Wakati unasema mambo yako hayaendi, mambo yataenda.
Amina.
Hawataona dalili, lakini watashtukia maji yamejaa.
Amen. Amina.
Mungu anasema hawataona upepo wala mvua hawataiona, ila wataona maji yamejaa, watakunywa na ng'ombe zao zitakunywa.
Yes. Ndio.
Na mimi nasema hawataona vile ambavyo unapambana, ila wataona wakati umetoboa.
Amina. Amina.
Hawatajua namna ulivyopambana, hawatajua namna ulivyohangaika, hawataona.
Yeah. Amina.
Na ukubaliane, maana watakuita Freemason.
Amina.
Ni kwa vile hawaoni vile unapambana.
Amina.
Wewe pambana.
Oh yes.
Itika amen.
Amen.
Itika tena.
Amen.
Hawataona, hawataona. Tengeneza mambo yako vizuri. Waliambiwa wachimbe mahandaki, wachimbe mashimo. Kazi yako ni kuwa na chochote mkononi basi. Tikisa mwenzako, mwambie kazi yako ni kuwa na chochote.
Yako ni kuwa na chochote.
Hawa walikuwa hawana hata handaki, ila wana bonde.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wana bonde ni kavu, halina maji. Wanyama wanakufa, watu wanakufa, maana maji hamna, na maji ndio uhai. Walichoambiwa ni kuchimba mashimo kwenye lile bonde. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maji yatatoka wapi haijulikani, lakini wachimbe mashimo. Na mimi nasema kazi ambayo uko nayo wewe ni kutengeneza mashimo yatakayosababisha maji yawepo.
Yes. Ndio.
Ni kutengeneza mashimo, na hayo mashimo ni biashara, ni kazi ya mikono yako.
Amina. Yes. Amina.
Unafanya kazi gani?
Yeah.
Wewe usiseme kazi hii imenichosha. Hiyo ni handaki, tengeneza vizuri. Hiyo ni shimo lako, tengeneza vizuri.
Amina.
Hiyo ni handaki lako, tengeneza vizuri, litakusaidia wakati ujao. Kuna mtu anaiponda biashara yake mwenyewe, alafu akija madhabahuni, Mungu nisije Baba, nikuombe Mungu biashara yangu ishikilie Baba, nilete wateja mashariki magharibi. Alafu ukishatoka hapa huko hapo nje, vipi biashara yako? Wa kuuza nitakuwa mie. Sasa ulikuwa unalalama nini pale madhabahuni? Hamjawahi kukutana na hicho kitu? Hamjawahi kukutana na hayo maneno? Mtu yuko madhabahuni analia na machozi na makamasi, anaombea biashara yake. Baba, niletee wateja mashariki magharibi, Baba niuze nikauze. Hoya baba washete, ananena na kuruka, asema haleluya, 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 asante Baba, naona wanakuja, naona wanakuja, amen, asante Baba, nimewaona Baba, nimeuza, nimeuza Baba, vimeuzika, amen. Anatoka hapa, akienda hapo nje, muulize sasa, vipi kuhusu biashara yako, unauza mwenzako? Utasikia wakuuza nitakuwa mimi. Sasa ulikuwa unafanya nini madhabahuni? Na unatupa uhakika umeuza. Unakubaliana na Mungu madhabahuni, nimeuza, nashukuru umeniletea mashariki na magharibi, alafu nje unawakataa wateja. Na nilikwambia siku moja, mara zote Mungu anatupatia kile tunachokikiri. Unakiri nini? Ukikiri kukwama, utakwama tu. Lakini ukisema sitakwama, hautakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi naongea na mtu anayesikia.
Amina.
Ukikiri Ili kukwama, utakwama. Utanini?
Bwana.
Utakwama. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Haleluya. Tumefika mstari wa ngapi? Angalia mstari wa 18. Anasema, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabi mikononi mwenu. Watawatia Wamoabi mikononi mwenu. Manake wale watu ambao wanakupelekea kukata tamaa, wale watu ambao kazi yake ni kukuumiza wewe, Mungu ataweka mikononi mwako. Mungu atamalizana nao kwa kuwatia kwenye mikono yako. Hawataweza kukimbia. Kwenye mikono yako watakuwa wamekamatwa. Sema Yesu nisaidie.
Yesu.
Rudia tena, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Watakuwa wamekamatwa. Na mimi nataka niseme, unaona nini? Nini unachoona? Macho yako yanaona kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Macho yako yanaona nini? Kile unachokiona ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile unachokiona wewe, unaona nini? Unaona kufeli, unaona kufa, unaona kukata roho, unaona kuwa maskini. Biblia inasema aonaje mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini wewe kwako? Hapana, sivyo ulivyo. Mungu alivyokuweka, amekuweka na makusudi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amekuweka na kusudi na wewe. Ngoja nisogee mbele kidogo. Zaburi ya 107 ule mstari wake wa 35. Zaburi 107 35. 107 Zaburi ule mstari wa 35. 107 mstari wa 35. Neno la Mungu linasema hivi. 35, nianze na 34. Asema nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi kwa sababu ya ubaya wao walioikaa. Nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi kwa sababu ya ubaya wao walioikaa. Ubaya unatengeneza mazingira ya kutokuzaa. Ubaya unatengeneza mazingira magumu. Ubaya unatengeneza mazingira magumu ya kutokuzaa. Ardhi ikigeuka kwa chumvi, hata upande chochote hakuna kitu kitazaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako hakuna kitu kitazaa. Mwambie mwenzio kama ardhi yako itakuwa chumvi, hakuna kitakachozaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu kitazaa. Chumvi, hebu sema chumvi.
Chumvi.
Hakuna kitu kitakachozaa. Hakuna. Chumvi ikiwepo mahali inatafuna vilivyopo. Angalia mstari wa 35. Amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji na nchi kavu ikawa chemichemi ya maji. Umeelewa? Amegeuza nini?
Ya.
Jangwa kuwa nani?
Si.
Kuwa ziwa la maji na nchi kavu ikawa chemichemi ya maji. Wanakutazama wanakuona kama huzai, wanakutazama wanakuona kama umekaukiwa. Mungu atatoa maji kupitia wewe. Mungu atatoa maji kupitia wewe. Chemichemi itatoka kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe utakuwa sehemu ya chemichemi. Mwambie usijali, wewe utakuwa chemichemi ya maji.
Usijali. Wewe utakuwa chemchemi ya maji.
Umeonekana jangwa, lakini utakuwa chemichemi kwa jina la Yesu.
Utaonekana ni lakini tutakuwa kwa jina la
Na mimi nakutabiria uwe chemichemi kati ya waliokukataa.
Amen.
Uwe chemichemi kati ya waliokukataa.
Amen.
Uwe chemichemi kati ya waliokukataa.
Amen.
Waliokukimbia waone umenenepa.
Amina.
Waliokuona hufai waone umefaa sasa.
Amina.
Waliosema haitakuwa waone imekuwa.
Amen.
Maana huko ndiko kuwa na chemichemi kwa jina la Yesu. Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu, itika amen. Huko ndiko kufaa. Watu wamekusukumia mbali, lakini ifike wakati wa kutafute. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mwenye kiu utafuta maji, na wewe utakuwa maji, na lazima watakutafuta, kwa sababu kwenye maji utaenda. Umekula, umekula, lazima utatafuta maji. Mungu na akufanye kuwa chemichemi kwa Jina la Yesu. Mwambie mwenzako natamani uwe chemichemi ili watesi wako wakutafute. Haleluya. Watashindwa kuongea, lakini watakuwa wamekutafuta. Wataambizana pembeni, lakini watakuwa wamekutafuta. Na mimi nasema wakutafute tu kwa jina la Yesu. Na katika makazi yao, katika biashara zao, katika jeuri zao, tunakausha kwa jina la Yesu pakauke. Tunakausha kwa damu ya Yesu pakauke. Acha umbea na unafiki. Wewe fanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeenda saluni, acha umbea. Suka nywele, ondoka zako. Ulioyakuta hapo achana nayo hapa, hayatakusaidia. Kumbuka unatembea na shetani yuko nyuma yako, anakufuatilia. Anataka kurudisha nyuma kwa sababu ya taarifa. Kuna taarifa zingine ukizikuta moyo wako unanyong'onyea, lakini nani ajuaye ndivyo zilivyo ama sivyo zilivyo? Wakati mwingine sivyo zilivyo, ila unawindwa wewe ushushwe chini. Nani kanielewa mpaka hapo? Acha vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko duniani, fanya mambo yako. Kumbuke Mungu, mtolee dhabihu yako na sadaka yako, utafika mbali. Itika amen. Itika amen. Itika amen. Itika amen. Itika amen. Amen. Na Mungu akusaidie sana. Angalia Isaya ile sura ya 35 na ule mstari wake wa 6. Isaya 35 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. 35 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo mtu aliye kilema ataruka ruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna wakati utaimba, kuna wakati utarukaruka, kuna wakati utamtukuza Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wakati utamtukuza Mungu, kuna wakati utaimba. Ni wakati unapitia tu. Ni leo upo kama upo kwenye jangwa, unaangalia mambo yote magumu, unapeleka mkono havishikiki. Nataka nikwambie kama nabii wa Bwana, kuna wakati vitashikika, na wakati vikishikika ni wewe utakaa kitandani, utahesabu noti. Narudia tena, ni wewe utakaa kwenye kitanda chako kabla hujalala, utahesabu hela. Utahesabu hela, anzisha kwenye yale yale mabonde, anza kwenye bonde lile, chimba hapo mahali, shimo lako hapo, ili maji yajae.
Amen.
Chimba hapo, chimba hapo. Tatizo lako nikisema chimba hapo, nasema mume wangu anafanya kazi, anafanya kazi alafu anakupatia jero, anafanya kazi alafu anakuachia shilingi ngapi nyumbani ya kula. Hapo hapo upeleke vikoba, hapo hapo upeleke kausha damu, hapo hapo. Yaani imeachwa hiyo si shilingi 2000, si 5000, 10,000, ndio hiyo hiyo unagawa, ugawe huku ugawe huku, utakuwa mtu wewe. Fanya vyako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fanya vyako, utanipenda baadaye kama utafanya vya kwako, lakini kama hautafanya vyako utanichukia. Ila nakushauri fanya vya kwako, fanya vya kwako, fanya vya kwako. Bwana asifiwe sana. Kuna ule msemo anasema hivi, mwanaume asifiwi kufanyaje?
Kula.
Kula. Anasifiwa nini?
Kazi.
Yaani mwanaume hapewi sifa kwa sifa za kufanyaje?
Kula.
Kwa sifa za kula. Anapewa sifa kwa sifa za nini? Aya, mwanamke anapewa sifa za nini? Za kupaka rangi kucha. Aha. Anapewa sifa za nini? Geukie mwenzako mwambie jiongeze. Mgeukie mwenzako mwambie jiongeze. Ndugu yangu, ilikuwa zamani anayefanya kazi alionekana ni baba tu. Umenielewa? Ni baba tu.
Lakini mama haonekani. Angalia hata zamani zile wazee wanaenda porini ama ni shambani, mama akitoka shamba amebeba nini? Ana kuni na jembe juu na jembe la mzee, yaani kuni, jembe, jembe,
Mtoto mgongoni.
mtoto mgongoni. Alafu yeye baba wakati mwingine hata kidumu cha maji na chenyewe kipo kwenye kuni hivi, unanielewa?
Amina.
Alafu yeye baba anapanga. Unatuliza huyu baba huu, usi ukoloni huu. Anafika mke wake anabwaga ule mzigo wa kuni tu, ananyosha kashingo hivi, hata amwambie basi mlete mtoto, wala yeye na panga lake ndani. Sasa hivi tunako vipi, kulikuwa na chochote? Ni akina baba ni mna neema tu, kuna maneno yanatoka moyoni moyoni, ni vile hatuyasikia. Unauliza hivi kuna chochote? Unasikia watu kama chochote. Hilo limetoka la moyoni, haulisikii. Wewe mtu ametoka karibu maili moja na mguu na mzigo kichwani na mtoto mgongoni, afike abwage mzigo ti, alafu namuuliza hivi kulikuwa na chochote? Utapewa kubwa ya moyoni, alafu baadaye unasuuziwa ya mdomoni. Sasa sio tumefika, basi mume wangu, ngoja niweke hata mtoto chini tuone tunaanzia wapi. Lakini kuna kubwa ilishatoka. Hiyo inatanguliaga hiyo. Inakuja ya machoni sasa. Mjinga wewe unatulizwa. Ndio tumefika mume wangu, tulia kidogo angalau ninyoshe basi kamgongo waka. Umetulizwa hapo. Mwelewe leo. Leo ni mapambano kila moja. Bwana asifiwe sana. Tukienda shamba, beba kuni, nitabeba mtoto na jembe. Tunarudi home. Si haki sawa? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ili mambo yakae sawa, nimesema tena, chimba handaki lako. Anzisha mahali pa handaki lako. Chimba shimo lako. Maji yatatoka wapi? Mimi na wewe hatujui, lakini yeye aliye juu anajua maji pa kuyatoa. Atayamwaga, yatajaa. Utakunywa wewe na watoto wako na mifugo yako, na utaona baraka.
Yes. Amina.
Lakini ukisubiria tu, mume wangu anapokea mwisho wa mwezi, unazionaga. Hata zinapokuja unaziona. Unaisha kuambiwa tu, unajua mwezi huu tumepewa nusu, zingine zimeenda kwa mwanzo. Umenielewa?
Amina.
Zingine zimeenda huko kwa watu. Unajiuliza zimeenda wapi hizi? Mbona mama yangu mshahara wa mwezi huu milioni yote umeleta 200,000? Tumepewa hapo kama kianzio, zingine zitakuja hapo katikati. Kuna 80 nzima imeenda kwa watu. Watu wamebeba. Unabaki kumung'una mdomo, sasa nafanyaje? Ndio hivyo tu balance hii 200 iliyobaki. Hiyo 800 itakujaga. Wiki inaenda ya pili unamkumbusha, hivi vipi ile bosi wako hajaamini tu. Bosi amekuwa mbaili kweli, afu safi. Utaenda kuulizia kwa bosi. Unamjua hata sura ya bosi ukoje? Unalizika na taarifa. Fanya vyako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiulizia ukiambiwa tumepewa karobo ka mshahara kengine tutamalizia baadaye, unarudi kwenye akaunti yako. Kuna kidogo unang'amua hapo, unarudi kwa Mangi, Mangi nipe poda. Unapata unapata ka reception, angalau unaonekana. Sasa ukisubiria tu huku ndio ushapewa hapo karobo, utafika kwenye Mangi tena. Utaenda kwa Mangi. Na kuuliza utaenda kwa Mangi. Mwisho wa siku utamuona mmeo mbaya tu, hafai, mwizi, banditi, jitu baya, katili. Sio toaji, choyo. Lakini kama una vyako, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikunyima hela ya hereni unayo. Akikunyima hela ya poda unayo. Akikunyima hela ya losheni unayo. Akikunyima hela ya lipstick unayo. Akikunyima unayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si ungesema amina? Sasa hutaki kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Furahia. Angalia Isaya 41:18. Isaya 41:18. 41:18, Biblia inasema hivi. Inasema hivi: nitafunua vijito vya maji juu ya milima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mazingira unaona kama haiwezekani, inawezekana. Mwambie mwenzako inawezekana. Kuna mazingira unaona kama hili limefika halitaweza kutoka, nasema litatoka na wewe utamfurahia Mungu. Itika amen.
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 Jangwa lazima litoe maji. Jangwa lazima litoe maji.
Maji.
Mungu amekusudia jangwa kutoa maji. Wewe unaonekana ueleweki, Mungu amekusudia ueleweke. Wewe unaonekana ufai, Mungu amekusudia ufae. Tikisa mkono mwenzako, mwambie Mungu amekusudia ufae. Haleluya. Kuna mambo mengine tunayafanya kwa sababu ya shida, lakini ngoja nikwambie, shida zako Mungu anazijua, anaelewa shida ulionayo. Nikamhudumia mtu mama mmoja, tena ni jana, kanamhudumia. Wakati namhudumia, Roho Mungu akanifunulia, akanionyesha mazingira yanayoendelea kwake. Anafanya biashara na biashara yake ni kubwa tu, lakini akanifunulia, nikaona kinachoendelea. Nikamwambia, mama, kwa nini unafanya hivi? Akaniangalia, nikamwambia hapana, naona unafanya biashara. Akasema yeye anafanya biashara. Nikamwambia una shida gani na mume wako? Akasema sielewi tu, mume wako amekuwa mkali mkali. Nikamwambia sio mkali, mume wako sio mkali, ila wewe unamfanya kuwa mkali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unamfanya awe mkali. Kwa nini baba? Kwa nini baba? Mimi naona yeye ndio mkali kwa sababu yani haongei na mimi. Akiongea na mimi ni ho ho ho. Nikamwambia anaongea na wewe ho ho kwa sababu wewe umeyakoroga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe umeyakoroga. Na kwa kuyakoroga kwako kumekufanya amani ya wewe na mume wako iwe ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema baba, nifafanulie, sijakuelewa. Nikamwambia msogeze ule kuja naye. Nataka nikuelezee vizuri. Usio ukaniona mbaya baadaye ukakataa kuja ibadani. Jina la Bwana libariki sana. Nikamwambia msogeze ule naye karibu. Akamsogeza. Nikamwambia huwezi kuwatumikia wanaume wawili. Mwanaume uliye naye na mwanaume huyo mwingine wa kwenye biashara. Anahusikaje na wewe? Asema baba, nikimwacha huyo biashara yangu imekufa kabisa. Hivyo unavyoona sio wangu kumejaa, ni huyo mwanaume ndio ananipaga mzigo. Sasa wewe unaniambia mimi nimwache, nitaishi maisha gani? Nikamwambia ulifunga ndoa naye ama ulifunga na mume wako? Akasema nilifunga na mume wangu. Nikamwambia kwa hiyo huyo, sasa huyu baba si ndio huyu wa dukani? Hebu mwangalia mwenzako, mwambie kuna wa duka. Nikamwambia staki. Nikamwambia staki. Mimi hapa. Nikamwambia staki. Hii biashara ishie hapo, kwa kuwa nimeshajua na haya yote ambayo nayaongea, na uwezo wa kukutajia namba ya mume wako, alafu utajua nimeipataje, ili ujue kwamba nitaliconnect na hili, na ujue ya kwamba hata huyo ambaye umeamua kuwa hivi na anakupa mzigo, lakini sasa hivi mmeshagombana. Akasema ni kweli baba, amenidhulumu milioni 16. Huyo ingekuwa unamhitaji huyu, utamhitaji. Hey, umekuja. Pigeni makofi, huyu kaja. Karibu sana. Umeutani na ubwabwa. Una siku mbili tu mbele ubwabwa unaliwa. Sio unajua kwa time. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Nikamwambia hayo mazingira achana nayo, tulia na mazingira yako. Nataka nikwambie biashara yako itaendelea, utauza, vitauzika, lakini simama na mume wako. Bwana asifiwe sana. Asema baba, mimi hata nikikubaraguza hapa nikisema narukaruka, najua utaniona tu. Kwa hiyo mimi kuanzia leo mimi nishaacha. Yaani mimi nishaacha. Ngoja uone na namba yake. Natafuta tu jina, siangalii namba. Akatafuta jina, akaenda sema unaona hapa na block, akafanya day. Unaona baba anaenda kwenye delete, akadelete. Sijui kichwani. Nikamwambia hapo sasa umekuwa mwanamke. Ila ukikumbuka tu kiirudisha nitakwambia umerudisha. Ulize mwenzako, wewe una wakazini? Eh? Wewe una wapi? Unawakausha damu? Una vikoba? Unajua leo Jumanne mwenzio, wewe unikumbuki kabisa, hebu tuma huko. Washaanza kunipigia. Una wapi wewe? Muulize mwenzako wewe una wapi? Una wakausha damu wa vikoba au wapi? Una wapi? Baraka. Njoo. Una wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo alijisemea tu wazi, baba kweli kabisa ndiye anayejaza duka langu. Umeliachilia mbele yangu, umenisaidia kusikia ya kwamba katika jangwa basi maji yanaweza kutokea, na katika milima unaweza ukatoa maji, katikati ya jangwa chemichemi inatokea.
Umeliachilia mbele yangu, umenisaidia kusikia kwamba katika jangwa basi maji yanaweza, na katika milima naweza katoa maji. Katikati ya jangwa chemchemi inatokea.
Baba, nakuomba nisaidie, nifanye kuwa chemichemi katikati ya jangwa, nifanye kuwa chemichemi katikati ya jangwa, na unifanye kuwa vijito vya maji katikati ya maji, katikati ya maji watu wapate kunywa.
Baba, nakuomba nisaidie, nifanye kuwa chemchemi katikati ya jangwa, nifanye kuwa chemchemi katikati ya jangwa, kuwa katikati ya maji, watu
Nifanye kuwa vijito vya maji katika maji hayo watu wapate kunywa.
kuwa vijito katika maji haya watu wapate kunywa.
Wewe umesema yale yanayoonekana magumu una namna ya kuyafanya kuwa mepesi.
Wewe umesema yale yanayo ya kuna namna ya kufanya kuwa mepesi.
Nifanyie leo, nifanyie leo kuwa mepesi, nifanyie leo kuwa mepesi, nifanyie leo kuwa vyepesi.
Nifanyie leo, nifanyie leo kuwa mepesi, nifanyie leo kuwa mepesi, nifanyie leo kuwa mepesi.
Vile vinavyoonekana kuwa vizito vifanye kuwa vyepesi.
Vile vinavyoonekana fanye kuwa vyepesi, yale yanaonekana kuwa magumu fanye kuwa mepesi katika jina la Yesu.
Yale yanayoonekana kuwa magumu yafanye kuwa mepesi, katika jina la Yesu. Nguvu ya uharibifu ikose nafasi, nguvu ya uharibifu ikose nafasi juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu ya uharibifu ikose nafasi, nguvu ya uharibifu ikose nafasi juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila ugumu uliotengenezwa ndani yangu, kila uzito uliotengenezwa ndani yangu ukaondolewe kwa damu ya Yesu, ukaondolewe kwa jina la Yesu.
Kila ugumu uliotengenezwa ndani yangu, kila uzito uliotengenezwa ndani yangu ukaondolewa kwa damu ya Yesu, ukaondolewa kwa jina la Yesu.
Ugumu wowote ulioandaliwa kwa ajili yangu ninaukataa, ninaukataa, ninaukataa.
Ugumu wowote ulioandaliwa kwa ajili yangu ninaukataa, ninaukataa, ninaukataa.
Ukame uliotengenezwa kwa ajili yangu ninaukataa.
Ukame uliotengenezwa kwa ajili yangu kataa.
Ukame uliotengenezwa kwa ajili yangu ninaukataa kwa jina la Yesu.
Ukame uliotengenezwa kwa ajili yangu ninaukataa kwa jina la Yesu.
Ukame wowote, ukame wowote ulioandaliwa kwa ajili yangu ninaukataa kwa damu ya Yesu.
Ukame wowote, ukame wowote ulioandaliwa kwa ajili yangu ninaukataa kwa damu ya Yesu.
Kila ukame uliotengenezwa na wanadamu juu ya maisha yangu ninakataa kwa jina la Yesu.
Kila ukame uliotengenezwa na wanadamu juu ya maisha yangu ninakataa kwa jina la Yesu. Ukame wa kiroho, ukame
Ukame wa kiroho, ukame wa umaskini, ukame uliotengenezwa kwa makusudi kunipata ninakataa kwa jina la Yesu.
ukame uliotengenezwa kwa makusudi kunipata ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa ukame wao, ninakataa ukame wa kiroho, ninakataa ukame wa magonjwa, ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa ukame wao, ninakataa ukame wao, ukame wa magonjwa ninakataa kwa jina la Yesu.
Chochote kilichosukumwa ndani yangu ninakataa.
Chochote kilichosukumwa ndani yangu ninakataa.
Lolote lililowekwa ndani yangu ninakataa kwa jina la Yesu.
Lolote lililowekwa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Magonjwa yaliyotajwa juu yangu ninakataa kwa jina la Yesu.
Magonjwa yaliyotajwa juu yangu ninakataa kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, wapo watu waliosema ya kwamba sitafanikiwa, sitasogea, sitaendelea, sitainuka.
Wako waliosema ya kwamba sitafanikiwa, sitasogea, sitaendelea, sitainuka.
Bwana, walisema mengi, wamenena ndani yangu, wametamka
Bwana, walisema, wamenena,
Vinasukumwa tu kwako na hujui kwa nini viko, lakini vinakuwepo, vinaendelea. Unatibu, vinarudi pale pale. Unafunga, unaomba, vinarudi pale pale. Kumbe nyuma ya kile unachofanya kuna mtu yuko nyuma. Kwa hiyo ukiondoa anarudisha, ukiondoa anarudisha, ukiondoa anaweka. Mungu akupigie mtu wa namna hiyo kwa jina la Yesu. Mungu akuondolee mtu wa namna hiyo, akuondolee mtu wa namna hiyo kwa damu ya mwana kondoo, akuondolee mtu wa namna hiyo kwa jina la Yesu. Huyu kwa nini amelala hapa? Kaka jamani, nani amekuja bado amelala hapa? Njoo sasa. Ni nani? Kwa nini amelala? Anaumwa nini?
Huwa anachanganyikiwa, anakimbia.
Anachanganyikiwa, anakimbia, anapotea kabisa. Kwa hiyo umempata lini?
Siku ya tatu.
Kwa hiyo hapa alivyolala haumwi, ila ni hiyo hali.
Hiyo alipofika hapa akasema amechoka, akanipumzikia
Miaka mingapi?
24.
Hiyo sio miaka yake. Kaliba, una miaka mingapi?
30.
Simama juu. Simama. Njoo. Kaa hapa. Hiki ndio kiti chako cha muujiza wako, kiti cha uponyaji wako. Ukinyanyuka hapo wewe ni mzima. Kama yale maji ya Israeli, Biblia